Unasikia ati sasa vile tunabonga saa hizi ati Khalif Kairo ameshikwa. Sasa unasikia ati ako huko hivyo Capitol Hill Police Station. Unasikia saa ngori ni gani? Ati ndiye ashikwe, hajashikwa hata ile ati ya kuambiwa ujipeleke anajipeleka, ameshikwa ile ya kutrackiwa. Na sasa unasikia kwa hiyo story yote ati ametrackiwa akitry kwenda US. Usikii sasa ndio hii tiketi yake hapa hivi. Na sasa unasikia kuna wase wanasema ati ni kuhepa na hepa. Na yeye anasema ati alikuwa anaenda kupiga ma meetings huko hivyo za kuona vile ataraise maganji. Na mimi kitu naweza sema ni kama kitu reason imefanya ashikwe ni juu ya kampani yake kukua bankrupt, like yeye mwenyewe amekuwa akikula do za ma clients badala ya kuwa delivery ya kitu anataka, na ile meeting anataka kwenda kufanya, anataka kwenda kuifanya US ya kuraise maganji. Mbona wasifind way ya vile anaweza enda, hata kama watampatia makarao aende aangalie alafu arudi? Ndio wasimpatie chance aende, Bazenga aende ahepe tena aende MIA akose kurudi, na sasa unajua labda kumshika kizo side zinaweza kuwa ngori. Na pia sasa wakienda wafike wapate hakuna zenye ako nazo, hakuna hii meeting anaenda huko ilikuwa ni upuzi. Kwanza wamsalimie salimie kidogo, wampige mpige kama massage, then sasa wampandishe kwa ndege wamrudishe, akuja akabiliane na usa mwenye anafaa alipe gari. Juu sasa unasikia huyo Bazenga amekula moto ni aje, hata kuna place nimeona ni kama amempiga bari. Unasikia sasa kuna video fulani nimecheki ya Kairo kama amekaa hapo hivyo kwa stenje, but sasa ni kwa office, nadhani bado hajapelekwa ile side ya mahabusu. But Kairo ni msee ako na ma connections, sijui kama hata do stenje, but achani story si important. Sasa unasikia hajapelekwa hiyo side ya mahabusu, amekaa kwa ofisi, then unasikia huyu Bazenga ako zile za ni kama anatry kumpiga bare, nasikia hadi amempiga. Then unasikia Kairo ako zile za sijui ni kiburi ama anadhani unasikia sio kwa stage hata wataki kusikia jina ati jina Khalif Kairo, sijui ameenda kusema Khalif Kairo, Bazenga ameambiwa aseme jina yake Joseph Wambui. Kwanga mbaya. Lakini sasa unasikia ingekuwa ni mimi ati sasa Kairo ameibia ama amekula do zangu, usikii sasa mimi hakuna vile ningekuwa nakubali napiga mrandu na hii Porsche. Jua kama jana nimeona video fulani ana drive at 100 kilometers. Una drive aje na hiyo speed yote mzee kama uko na pesa yangu? Na ukiweza fanya ajali we. But hizi ni mavitu kidogo kidogo, vitu zenye tu zufanyikianga kila msee kwa biashara, na niko sure yeye penye yako saa hizi amesha learn ile anasemanga nimejichuna, sitaki jaribingi kurudia hii kitu tena. Bazenga we utarise. Na siku ingine kama ni ukweli mzee umekula maganji za watu, kidogo usikule maganji. We bado ni kijana mdogo sana. Ndio siku ya tu unatumikianga tu hapo hivyo makuo tukisema ngati ni God, ni God, ni God tu kila time. Hata sasa ni maono umekaa mkasema 100% ni God. Okay, ni kweli ni God. Na unasikia sasa God anasema ngati give Caesar what belongs to the Caesar. Lakini sasa wewe ndugu yangu bana umeamua kukuwa Caesar, sijui unasoma injili gani.